Na kuna kiwanda kinachopenda miwa hapo.
Mtazamaji, naitwa Glory Jacob Mushi. Leo tuko kwenye kipindi maalum kabisa, tumemtembelea binti mmoja mjihusisha kwa upandaji wa miche kwa njia ya kitalu, ambaye anasia miche na kuwauzia wakulima. Tutaenda kumsikia na atuelezee namna gani ambapo anafanya kazi hii na mafanikio gani ameyapata. Karibu tumsikilize.
Kwa majina naitwa Naduvoi Alfred Lukumay, ni mhitimu wa chuo cha maji katika kozi ya Irrigation Engineering. Kwa sasa nipo nyumbani najishughulisha na kazi ya usiaji wa mbegu. Hapa kwenye usiaji wa mbegu tutaanza kuanzia kwenye uandaaji wa udongo na mpaka tutakaposia mbegu na vifaa tutakavyotumia pia nitawaonyesha. Kwenye uandaaji wa udongo tunachukua udongo forest. Udongo wa forest huwa ni mzuri kwa sababu umesha be decomposed, yale majani kule yameshaeka nutrients kwenye udongo. Hivyo tunauchukua na kuuchekecha. Tunatumia kupika pia. Dhumuni la kupika ni kuua bacteria ambao watakuwepo huko kwenye udongo ili wasiaffect mbegu. Kwenye kupika tunatumia sufuria hivi na tunaliweka jikoni kama kawaida tunavyopika, na tunawashia moto, tunapika ule udongo mpaka uive. Kwenye huo uandaji wa udongo pia, ili kupika uive lazima uwe umechekechwa. Ukichekechwa unaweka maji kidogo ili uwe na moisture kidogo ambayo itasaidia udongo kupikika vizuri. Ukishaiva tutauweka sehemu ambayo ni open ili upulizwe na upepo ukauke. Baada ya hapo ukishakuwa umepoa ndio itakuwa vizuri kusilia mbegu, maana udongo ukiwa wa moto utaua zile mbegu. Pia baada ya hapo kwenye kuandaa udongo, ukishakuwa umepoa tunatumia vitu vinaitwa tray. Hizi ni tray, zipo za aina tofauti tofauti, zinategemeana na mbegu unaotaka kusilia. Mfano haya hapa ni matray ya hoho, tunapendelea kusilia hoho. Haya hapa tunapendelea kusilia nyanya, broccoli, cauliflower hivyo. Haya matray yanatumika pale endapo tu kama ni mbegu zinakaa muda mrefu kwenye nursery, tunatumia haya kwa sababu matundu yake, dimension yake ni kubwa. Hivyo ili mbegu inapokuwa imepasuka na inakaa muda mrefu kule iweze kukua vizuri na kukomaa. Haya nayo ni ya nyanya. Kwa hoho zinakaa siku 30 na kwa nyanya ni siku 21. Hivyo baada ya hapo tukishamaliza kuzisilia tukaatamisha. Kwenye kuatamisha pia tunatumia hizi zinaitwa nylon sheet. Hizi zinasaidia kutunza unyevu unyevu pale tutakapokuwa tumeatamisha. Na pia kwenye swala la uatamishaji, uatamishaji nao unategemeana na mbegu. Mbegu za hoho zinakaa kwenye uatamishaji inakaa wiki moja, na mbegu za nyanya zinakaa siku 3. Ndipo tuzitoe tuziweke mezani kwenye kichanja, iwe tayari kuzimwagilia na kuzipa mbolea kidogo tuiboost, ili kwa hizo siku kama ni siku 30 kama ni siku 21 ziwe tayari kwenda shambani. Hapa mfano huu ni udongo ambao tumeshaupika, upo tayari kwa ajili ya kusiliwa. Hivi umeshapikwa huu, upo tayari kwa ajili ya kusiliwa. Na kabla, sheria ni moja, tunazingatia usafi. Kwa hiyo haya matrei unavyoyaona hapa yametoka kwa mkulima huko shambani, alikuja kuchukua miche yake akapeleka. Hivyo kabla ya kuweka udongo ambao upo tayari kwa ajili ya kusilia, lazima tuwe tumeyaosha. Na kwenye kuyaosha nayo dhumuni ni lile lile, kuua bakteria ambao unakuta wapo huku kwenye matrei. Tunatumia maji na sabuni na jiki hivyo. Kwa hiyo haitakuwa rahisi wewe ukifanya hivi ukaweka huku, kwanza hivi unaona udongo mwingi unapotea, lakini ukifanya hivi ukaweka huku, hapa panatakiwa pawe level kote. Yani ukifanya hivi udongo huu umejaa hivi. Pindi baada ya hapo ukishakuwa level unafanya kutoboa hivi hivi, unaona yasiwe matundu makubwa hivyo. Unaweka mbegu yako, ukimaliza unafunika hivi, Tunafunika hivi, si ndio? Baada ya hapo tunanyunyizia maji masafi ambayo yakuwa yameshathibitishwa huko na hao watu wa maji, pH zile nini zinazotakiwa kwenye maji zisiwe zimezidi. Baada ya hapo ndo tunaenda kwenye swala la nini la kuatamisha. Tunatamisha na hii sheet. Zinakaa siku 7. Kama leo ni Jumapili, tutakuja kutoa Jumapili ijayo asubuhi. Ipo tayari kukaa kwenye kichanja. Kwa hiyo huu udongo hapa tutaurudisha tena huku, tutaweka huku usubirie kupikwa. Upikwe tuwe bakteria ambao watakuwepo huko na virus watakao kuwepo, alafu ndo tunarudi kule kule. Dhumuni la kuweka hapa kwenye mifuko hivi ni kwa sababu eneo la hapa nyumbani linahitaji kutumika kwenye kazi nyingine. Kama hivi mazao yako hapa. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuustiri hapa. Itakapofika muda wa kazi tutaumwaga chini, tunaufunika vizuri, unasubiria kazi nyingine ya kusia.
Kwa nini mnapenda kusia kwenye tray au unamshauri mkulima asie kwenye tray na sio chini?
Dhumuni la sisi kuwashauri wakulima wasie hivi ni kwa sababu pale mmea ambapo utakuwa umeshaota, umekuwa tayari kwenda shambani, unakuwa tayari una mizizi. Kwa hiyo hata utakapoenda kuupeleka shambani, wenyewe ukuaji wake utakuwa ni vile vile na utakuwa ni rahisi. Sio kama ambapo utakuwa unanyofoa mmea chini, ukienda kuupandikiza utakuwa upo open, utakuwa unaona mizizi yake. Kwa hiyo pale kuna some stress utakao kuwa umeupa nini kwenye mmea. Kwa hiyo mmea kwanza utasinyaa ile kama kushrinkage, utasinyaa kidogo mpaka uje usimame, unakuwa umetumia muda. Kwa hiyo dhumuni la hivi ni hivyo, udongo mmea unakuwa umeondoka na udongo wake. Hapa dhumuni la sisi kusilia kwenye matrei, cha kwanza ndo hicho nimesema, usiupe mmea stress. Cha pili nacho cha kuzingatia ni kwamba tunaepuka gharama nyingine ambazo zinaweza zikatokea. Mfano, ukisilia mbegu chini, percentage yake ya ukuaji na kuwa strong mpaka pale itakapoenda shambani inakuwa ni kidogo. Lakini percentage ya kuja kusilia hapa una uhakika na unachokifanya. Kwa sababu tutakuwa tunafanya maintenance kila siku, lazima tumwagilie. Kama mmea unakuwa na shida ni rahisi kuona. Kwa hiyo na mmea nao utakuwa strong, maana utakuwa unauangalia kila siku. Ukisilia mbegu chini, wale kama udongo nao unakuwa haujabi treated vizuri kule chini, maana huko chini si kuna bakteria ambao wana decompose udongo, huwezi jua hiyo sehemu uliosilia pamekuaje. Hivyo mmea nao unaweza ukakua ukakufa, wanasema una ugonjwa wa kiuno. Unatakiwa unazingatia rutini za kumwagilia maji kama kuna ugonjwa umetokea hapo, afu kule kwenye kusilia chini kucontrol udongo na bakteria ambao wapo kule kwenye mimea inakuwa ngumu, sio kama hapa.
Sawa sawa. Na pia wewe kama kijana mdogo ambaye umetoka masomoni, ni nini ambacho kina kumotivate kama kijana ili wamotivate na wengine kwamba kazi si moja, tunaweza tukafanya kazi tofauti tofauti kupitia elimu zetu na zikatuingizia kipato?
Swali jingine. Cha kwanza, mimi napenda kilimo. Cha pili, hizi kazi naona ni nzuri. Zina fursa, ipo wazi, mlango upo wazi. Mfano kwa wilaya hii ya Arumeru hapa, watu wanaosia mbegu hamna. Ni hapa tu sisi hapa. Kwa hiyo watu wengi ambao wanafanya kilimo hichi cha kisasa hichi cha horticulture kwa mazao kama hayo wanakuja hapa. Kwa hiyo mlango wa fursa upo wazi. Kwa hiyo sasa huu ni mfano wa mmea ambao tayari upo tayari kwenda shambani. Umeona kama jinsi ulivyo upo strong. Pale pindi utakapoupandikiza chini, ni hii mizizi tu itaendelea kumove huko chini. Sio sawa na ambao utautoa mmea ambao upo na mizizi yenyewe. Kwa hata hapa ukiupeleka shambani, kusinyaa kwake mpaka uje kuwa strong, hicho kitu hakitakuwepo. Hivyo. Hii nayo ni mimea hii hapa ina wiki 3 tokea tumeitoa kwenye kuatamisha na kuiweka kwenye kichanja. Unaona yenyewe bado haijawa strong, bado ipo wiki kwa sababu haijakomaa. Huu hapa ndo mmea uliokomaa kama unavyoona tofauti.
Ambayo ni pilipili.
Hizi ni pilipili hoho.
Na pia watu wamekuwa wakisema sana hasa wakulima kwamba pilipili zina changamoto sana kwenye utunzaji wake. Vipi kuhusu nyie ambao mnatamia?
Ili changamoto yake moja sana sana ni kwenye swala la umwagiliaji. Ukisimwagilie kipindi kama jua halijawaka, ile kumwagilia kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kuna kale kabaridi baridi, ndio inasababisha ugonjwa kama huu kwenye mmea hivi. Hizi nazo ndo changamoto nyingine kwenye magonjwa. Kingine hamna, nahisi hamna tatizo lingine. Yaani kitakachofanya mmea wako hapa ukafa Udongo wako hujauandaa vizuri, hujafuata hizo procedure vizuri za usiaji. Kama wengine kwenye swala la usiaji hutaki kumleta kila mtu, maana kama nilivyokuonyesha sasa ile standard ya kutoboa shimo, kuna wengine wanatoboa linafika mpaka huku. Pale utakapokuwa umeweka mbegu ukaja kufunika mpaka ile mbegu ije ipasuke, ije ifike huku juu ziwe sawa na nyingine, ni kitu kingine, maana yake utakuwa umeongeza siku, hazitakuwa tena siku 30, zitakuwa kama siku 40. Kwa hiyo utakuwa umechelewa kukimbizana na soko na kupeleka mimea shambani. Hapa mimi kama nilivyojielezea na dili na usiaji wa mbegu, pia ni mhitimu. Kwa ushauri wangu kwa vijana ni kwamba wasiwe wavivu, cha kwanza. Cha pili, unatakiwa uangalie fursa iliyopo mbele yako, uchangamke. Kama mtu una eneo, una uwezo wa kupata maji, changamkia hiyo fursa. Unajichanganya na hizi NGO zilizopo, utapata support kutoka kwa wazazi, unawaelezea mimi nataka kufanya hichi na hichi, watakusupport. Cha msingi unatakiwa uchangamke, uchangamshe akili, usiwe unapumzika, usitegemee kuajiriwa tu, kwa sababu kuna wengine ambao wamemaliza huko nyuma yetu, wamejichanganya na shughuli mbalimbali, wameweza kutoboa kimaisha. Vivyo hata na sisi ambao tunamaliza muda kama huu, na wenyewe tuna uwezo wa kutoboa kimaisha kama wao.